Baadhi ya mashuhuda waliosaidia kuiondosha meli hiyo baada ya moto huo kutokea wamesema ili kuzuia moto mkubwa usisambae katika eneo kubwa la bandari ya Tanga na kufanya uharibifu mkubwa wa mali na bidhaa mbalimbali, walilazimika kuchukua chombo maalum kuisogeza meli hiyo hadi ng'ambo ya bandari. Mmoja kati ya mabaharia wa bandari hiyo, Bwana Ismail Seleman, amesema wakati wanaiondoa meli hiyo katika eneo la bandari, gari la zimamoto la mamlaka ya bandari hiyo lilikuwa likijaribu kuuzima, lakini baadaye liliishiwa na maji na kulazimika kuendelea kuivuta huku moto ukiendelea kuwaka hadi ng'ambo na baadaye kuteketea kabisa.
Baada ya hapo tukaita ya jamaa bandari, tukaja tagi. Tagi baada ya kutupa msaada kuzima, hao wakatufunga kutuleta ugatini katika bahari.
Akielezea hatua hiyo, kaimu meneja wa mamlaka ya bandari tawi la Tanga, Bi Moshi Mtambalike, amesema watafanya uchunguzi wa kina kufahamu chanzo cha moto huo ambao nusura uteketeze bandari kubwa ya Tanga.
Sisi hatuna utaratibu mwingine wowote zaidi ya kupata maelezo ambayo yeye itabidi aeleze, ambayo ndo tulimwachia askari anatoa hayo maelezo basi, ili kusaidia sisi kufanya uchunguzi wetu, kwa sababu kuna sheria za bahari ambazo nafikiri zinalinda vyombo, zinalinda na bandari. Kwa hiyo baada ya kupata maelezo, tukifanya uchunguzi tutajua hatua zinazofuata ni zipi, kama kosa lilikuwa lina kwake au kosa tatizo tu ni hitilafu ya umeme au basi. Kwa hiyo uchunguzi zaidi mimi nadhani itabidi tuwe na subira.
Ni meli ya MV Arafat ambayo hufanya safari zake katika nchi jirani ya Kenya katika bandari ya Mombasa, Zanzibar na Mtwara, ambapo imekuwa ikisafirisha bidhaa tofauti kwenda na kurudi katika mkoa wa Tanga. Kutoka hapa katika eneo la bandari hii ya Tanga iliyopo hapa jijini Tanga, naitwa William Mgazija, ITV.